Refresh.
And on the other side tupo na moja kati ya waigizaji wa muda mrefu kwenye industry ya Bongo Movie Tanzania, na he goes by the name of Mr. Almasi, na amestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV. Na kitu kimoja ambacho tumekuwa tukisikia sana kutoka kwa wasanii wengi wa movie ni kuhusiana na issue ya kazi zao kuibiwa, and probably inaweza ikawa ni sababu kubwa kwa nini tunaona Bongo Movie haifanyi vizuri kiivo. Na hata hivyo Mr. Almasi is here kutueleza zaidi kwa upande wake, yeye anazungumziaje masuala ya uwizi wa kazi zao za kisanii.
Wizi, unajua piracy, yani sisi kazi zetu kuna watu ambao hawajawahi kufanya sanaa yote, lakini kupitia wizi wa kazi zetu wanaishi kama mabilionea, watu wana magorofa Kariakoo, yani kama vile hawaonekani, yani watu wanauza kazi zetu, wanadurufu, wanauza, yani kwa sababu hatuna sera. Na unajua ndani ya sera kuna kuwa na sheria na kanuni ndogo ndogo zinazolinda kazi zetu. Sasa hatuna sera, na ndio kitu ambacho tunakipigania sasa hivi. Sera ikipita, mimi najua hii piracy itapungua kama sio kuisha, then tutaishi maisha ambayo wanaishi mastaa wenzetu duniani. Kuna watu ambao wana mitaji yao, wamenunua mashine, wanazo, wanadurufu kazi zetu, wanatengeneza cover, wanaziuza, na kazi zimeuzwa sana mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Kazi zetu zinapatikana katika karibu nchi 6 kama sio 7 zilizoizunguka Tanzania. Kwa hiyo sisi tuna umaarufu tu, lakini hatuna kitu. Honestly tunaishi maisha fulani ambayo hayafanani na mastaa wengine wakubwa kama sisi. Mtu kama mimi nitakiwa sasa hivi labda nina miradi mikubwa ambayo inaingizia kodi nchi yangu kupitia sanaa yangu. Lakini kwa bahati mbaya sana bado sanaa haijapewa heshima Tanzania, mpaka watu wengine wanafikiria kufanya mambo mengine ya ovyo na wanaonekana kama labda ni watu ovyo, lakini sisi sio watu ovyo. Sisi ni walimu, sisi ni maprofesa, sisi ni madirector, sisi ni watu wakubwa, kwa sababu msanii ana uwezo wa kuvaa character nyingine yoyote ile akaonekana kweli haya ndo maisha yake, kwa sababu ni talent unajua. Kwa hiyo msanii ni mtu ambaye anaheshimika duniani. Sijajua tatizo liko wapi, tunakwama wapi Tanzania? Yeah.
But also aside from that, did you ever know kwamba Almasi ana vipaji tofauti tofauti ambavyo anafanya, sio tu uigizaji, and he is multi-talented. According to him, yuko vizuri kwenye upande wa mavazi, ma fashion manini, but also anadai kwamba yeye ni hip hop rapper. Msikilize hapa.
Dr. Almasi ni fashionista. Mimi napenda sana fashion, lakini kitu kingine ambacho pia labda ulikuwa hujui, mimi ni model, nafanya fashion show. Aha, lakini pia nafanya hip hop na chana. Kwa hiyo nafanya sanaa tatu, lakini pia ni mwandishi, naandika, sio?
Lakini Almasi, hatujawahi kusikia muziki wako wowote. Why is that?
Swali zuri sana. Unajua sitaki kufanya fanya tu, nataka kufanya. Na kama nataka kufanya inabidi nitulize ubongo wangu, kwa maana ya kuja kufanya kazi ambayo na production kubwa, producer mkubwa pia, lakini pia kufanya video kubwa. So najikusanya, na wakati mwingine huwa natoa ofa kama kuna mtu ambaye ananisikiliza au ananifuatilia, aweke mpunga mezani tufanye kazi, kwa sababu nina nyimbo kama 5 hivi na zote ni hit song.
Hebu tuchanie kidogo basi tukusikie, tuone tunakupitisha au vipi?
Iko hivi, stop talking shit about someone whom you don't know, you know what I mean? You know what I'm saying, buddy? You know what I mean? You know what I'm saying, buddy? In case you think you know me, you're wrong, totally wrong. You don't know me, you will never know me. Shut up. Leave me alone, stay away from me. Let me live my life. Mimi ni mimi ambaye ni mimi, hakuna kama mimi, only God knows me. You know what I mean? You know what I'm saying, buddy? Yeah.
Refresh.